Pride.
Wakati White House ikiwa mwenyeji wa tuzo kwa wanawake wenye uthubutu na walioonyesha ujasiri katika kukabiliana na changamoto mbalimbali Jumatano, kundi la wasichana na wanawake wa Iran ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kutetea na kupigania haki za wanawake hawakuwepo. Kutoka Washington DC, mimi ni Idi Ligongo ninakukaribisha katika Washington Bureau.
Keynote speaker.
Mmoja wa wanawake hawa ilibidi aende shule kwa siri kwa hofu ya utawala wa nchi yake. Sasa amekuwa daktari na anafanya kazi na wakimbizi. Mwingine alikimbia vikwazo vya jeshi lake na kuwa jenerali wa kwanza mwanamke. Bado mwingine alivunja mwiko kwa kuwa afisa aliyejibadilisha jinsia yake na kujipa kazi ya kutetea haki za raia wote. Wengineo ni wanahabari, wanaharakati, waalimu na wanasheria wamefutwa kazi, kutishiwa kukamatwa na kuteswa wakipambania usawa wa haki. Na kwa hilo mke wa rais wa Marekani Jill Biden aliwakutanisha White House kuwapatia tuzo kwa ushupavu wao. Lakini waliokosekana kwenye mkusanyiko huu muhimu ni wasichana na wanawake wengi wa Iran ambao walitambuliwa kwa kupewa tuzo zao za heshima. Walioongoza maandamano kote nchini Iran katika majimbo 31 baada ya Mahsa Amini, msichana wa miaka 22, kufariki dunia akiwa mikononi mwa polisi mwezi Septemba, kosa lake likiwa ni kutovaa hijabu. Lakini Jill Biden alisema sauti zao ni muhimu.
Girls everywhere need to know that there are women fighting for them.
Wasichana wote wanapaswa kufahamu kuna wanawake wanaowatetea na kufungua milango. Wanabadilisha shule na jamii pamoja na serikali kwa kujenga ulimwengu mzuri kwetu. Tupo hapa kuongea na kina kaka, baba, waume na rafiki zao. Kadri tunavyotaka wanawake walio tayari kuongea, tunahitaji wanaume zaidi walio tayari kusikiliza na kutenda.
Willing to listen and act.
Msemaji wa White House Karine Jean amesema tuzo hiyo kwa kiwango kikubwa ina maana.
We're doing it right here at the White House.
Tunafanya kilicho sahihi hapa White House ambacho tunadhani ni muhimu sana kwa wanawake duniani kote, lakini pia wanawake na wasichana wa hapa kusikia hadithi za watu hawa wa kipekee. Wasichana kote wanafahamu kama kuna wanawake wanaowapigania.
Viongozi wa Iran walio mstari wa mbele mara kadhaa huwalaumu wengine kwa maandamano yanayoongozwa na wanawake, wanasema wachambuzi.
They will find any opportunity.
Watatafuta fursa yeyote kulaumu Marekani ama nchi za Magharibi kwa changamoto za kuendesha nchi yao. Ninadhani ni wazi kwa mtu yeyote kufuatia hali ya Iran ambapo kuna vuguvugu. Hivyo basi, sidhani juhudi za utawala kuisakama Marekani zitakuwa na ufuasi.
Na anasema utambuzi huo unasaidia utawala wa Rais Biden kuiwajibisha Teheran katika viwango vya duniani kote.
We're 3 weeks away from
Tupo wiki 3 nyuma kwa mkutano wa demokrasia ambapo utawala unatoa wito kwa nchi duniani kote kuunga mkono utawala wa kidemokrasia na kuzisaidia asasi za kiraia ambazo zinasukuma demokrasia katika utawala wa kiimla.
Kama mke wa rais ameweka kitu kimoja wazi kwa kulileta tukio hili katika jukwaa hili kubwa Marekani. Katika siku ya wanawake hakutakuwa na uhuru, demokrasia na haki bila wasichana na wanawake. Shukrani kwa kuwa nami katika Washington Bureau wiki hii, na nakusihi usikose kuwa nami katika sehemu nyingine ya makala haya ambayo tunakuletea habari muhimu kutoka hapa Washington DC. Vile vile tunakusihi uendelee kuwa nasi katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuanzia Facebook, Twitter na Instagram pamoja na mtandao wetu wa www.voaswahili.com.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.